Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa amfika ofisini kwangu. Sifa maskini, kifa maskini chagua mwenyewe, wala usitake na maradhi mashida yoyote. Siku kupata pete zangu, siku kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome ndugu zangu, tuepuke sana mihimo kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Elimu ya tiba ni ngumu kweli. Binadamu wa sasa ukimdanganya huwa anaamini, ila ukimwambia ukweli haamini. Kwa hiyo tuepuke sana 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 shortcut kwenye mambo tunayoyaendea. Tupime kabla ya kulinda jambo la aina yote. Tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana kununua dawa za madukani na kadhalika. Ni hatari sana kwenye majibu. Huwezi kufanikiwa kwa njia hizo. Mtaalamu ndio anayeandaa dawa kitaalamu. Kila kitu kinaandaliwa kitaalamu, sio kununua. Inshallah. Ukiwa unasumbuka ndugu yangu na kushika pesa kwa kutafarani kwenye duka lako, watu hawaji, pesa haziingii. Ima unafanya kazi sehemu yoyote, changamoto pesa. Sasa sababu labda inakuta kuna mambo mabaya na kadhalika. Ila pima kwanza kabla ya kufanya jambo la aina yoyote. Ondoa shari, ondoa vifungo na kadhalika. Hii inatumika kwa mama ntilie, bodaboda, magari makubwa na kadhalika, chombo chochote cha usafiri, mtu yoyote, duka na kadhalika, popote, ima ofisini kwako. Utasubiri siku ya Ijumaa saa 7 mchana, siku ya Ijumaa ima saa 8, kati ya masaa mawili utachukua mark pen ya rangi ya kijani kama ya kwangu, utaiandika italasimu hivyo hivyo kama ilivyo. Baada ya kuandika italasimu utaifusha ubani, utafusha ubani wa siku ya Ijumaa. Ijumaa na tola zuhura nadhani. Kwa hiyo inshallah utafusha ubani huo, utaifusha hiyo talasimu kwa manuizi ambayo unataka wewe. Baada ya hapo hiyo talasimu utaiacha hapo hapo kwanza ikae masaa 7 baada ya kuifusha. Hakikisha inakaa masaa 7 baada ya kuifusha. Alafu baada ya masaa 7 hayo unaikunja talasimu, unaifunga, unaikunja na uzi wa rangi ya kijani vile vile. Yaani uhakikishe ile karatasi lote limejaa uzi wa rangi ya kijani tu. Baada ya hapo hiyo talasimu hiyo nani yako utakuwa unatembea nayo mfukoni, ila kama ni duka weka juu, weka kama ni ofisini ning'iniza juu na kadhalika hivyo. Kama mambo yako ya pesa weka humo. Ni hatari sana hii sasa, hutokufa na kukosa pesa, hutokosa pesa na kadhalika. Inshallah tumia njia hii ukiwa safi, ukiwa una vikwazo vya aina yoyote, utaona maajabu yake. Tembea nayo popote, haina masharti yoyote hii talasimu inshallah, kwani wengi washatumia na wanapata faida inshallah. Sheikh Igwe 888.